Haleluya, haleluya, wanainjili, haleluya, makamanda wa Yesu, haleluya, waliopo kwa ajili ya Yesu, haleluya, waliopo kwa ajili ya Jehova, haleluya, wanaosema Yesu ni Mwokozi, haleluya, wanaosema Yesu ni Bwana, haleluya, wanaosema Yesu anaokoa, haleluya, wanaosema Yesu anaponya, haleluya, wanaosema Yesu anaweza, haleluya, wanaosema Yesu anatenda, haleluya.
Dakika moja tu.
Wamama wazuri, vigelegele kwa ajili ya Yesu. Amen.
Wewe shika
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu
Ukae nayo wapi? Ukae nayo wapi?
kwa ajili ya ushirika huu mkubwa ambao nimeuona hapa.
Lakini kweli asubuhi. Yaani mara mbili tatu leo ilikuwa wazi.
Ninaanza na hilo. Kwa neema ya Mungu tunazunguka tu maeneo mengi kidogo. Mahali pengine unaenda unakuwa wewe mgeni na mchungaji mwenyeji, labda siku ya mwisho utawakuta wawili, mmoja kuja kutia moyo. Wakati mwingine mnaanza mnamaliza, hakuna ushirika. Lakini hapa nimeona kuna ushirika, na mkiendelea kwa moto huu mtalipindua hili anga. Nasema kweli, mtalipindua hili anga. Hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji. Nimesikia kutiwa moyo, nimesikia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiendelea watumishi wa Mungu na umoja huu, mambo makubwa yatatokea. Leo kwa Bushishi, kesho kwa Njegere, kesho nyingine kwa fulani, siku nyingine kwa fulani. Shetani atafuata mkia, atatoka kwa jina la Yesu. Anayeamini maneno hayo sema amina. Asante. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa hii neema ya kuweza kusimama mbele ya watu wakuu wa Mungu. Ni neema na ni heshima kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana. Mungu akubariki wewe uliyefika, na kesho ualike na mtu mwingine. Uwe sauti ya mtu aliye nyikani, pita kila kona ukaseme pale Family Church, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatenda miujiza, watu wanafunguliwa. Heri mtu yeyote ambaye atakuwa hana mashaka na injili ambayo inaendelea kwenye viwanja hivi kuanzia jana, leo tunaendelea na kesho tunaendelea. Mambo makubwa yatafanyika hapa, mambo makubwa yatatokea hapa, watu watapona hapa, watu watafunguliwa hapa. Kwa hiyo wewe pita kila kona, kesho usije peke yako, uje na mtu mwingine, uje na watu wawili, uje na watu watatu. Mbinguni itakuwa ni baraka kwako. Sema amen. Jina langu naitwa Mwinjilisti Mathayo, mtoto wa Mzee Yohana kutoka Arusha, mzaliwa wa mkoa wa Iringa, lakini naishi Arusha. Nimeokokea Arusha, nimeolea Arusha, nimezalia watoto Arusha na ninamtumikia Mungu Arusha. Lakini leo niko Dodoma. Haleluya, haleluya. Usipoona mtu anashangilia na kusema amina, bibi yake ni mchawi, na sisi haturogeki. Ukiona mtu amenona, jua bibi yake ni mchawi, na wachawi tunawasokota kwa jina la Yesu. Usiposema amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Mchungaji Bushishi kwa ajili ya kibali hiki, na Mungu ambariki sana aliyeendelea siku ya jana. Nilikuwa niwepo siku ya jana, lakini sio bahati mbaya niseme, Bishop kula akawa amepata msiba wa mama yake na mke wake, kwa hiyo wanasafiri kwenda Brazili. Mama amefia Brazili, kwa hiyo wanasafiri kwenda Brazili kwa ajili ya msiba. Ndio hicho kilichonifanya siku ya jana nikashindwa kufika, lakini baba yangu ni mtu wa Injili, amesema sisi tunaendelea na maandalizi ya kwenda Brazili, wewe nenda katangaze Injili, maana aliyelala amelala katika Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya. Kwa hiyo baba yangu wa kiroho Bishop Yona Zumari ametuma salamu nyingi sana, Niko hapa kwa baraka zake zote, niko hapa kwa baraka za kanisa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu naye anampenda Yesu na watoto wangu pia wanampenda Yesu. Haleluya. Hayo ni ya kwangu mimi. Sasa tulete yale ya Yesu, mengine yataendelea mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Biblia kitabu cha Zaburi ya pili. Zaburi namba 2 kuanzia mstari wake wa kwanza. Zaburi ya pili kuanzia mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na kabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao, ndivyo wanavyosema hao, na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafundisha kwa ghadhabu yake. Tufungue Zaburi. No, Ayubu. Ayubu 19. Ayubu 19. Ayubu 19. 19 Ayubu. Ayubu 19 tutaanzia ule mstari pale wa 8. Anasema hivi: yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu. Amenivua utukufu wangu na kuondoa taji kichwani pangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. Mstari wa 25 anasema, nimeruka, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama tena juu ya nchi. Hili ndilo neno la Bwana. Hili ndilo neno la Bwana. Nasema hili ndilo neno la Bwana. Nimekuja na injili ya Yesu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni zaidi ya kila kitu. Injili inapenya mahali asipoweza kupenya mtu. Injili inafanya mambo ambayo mtu mwingine hawezi kuyafanya. Injili, kuna mahali wanadamu wanasema hili haliwezekani, lakini injili yangu inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kuna mahali wanadamu wanasema hapa hakuna njia, hatuwezi kupita, lakini injili inasema pasipo na njia Bwana yeye anafanya njia. Wanadamu wanaweza wakasema ugonjwa huu hauna majibu, lakini injili ya Yesu inasema akuponya magonjwa yako yote. Sikiliza nikwambie, wanadamu anaweza akasema hii dhambi uliyoifanya hakuna awezaye kusamehe, lakini injili inasema akusamehe maovu yako yote. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ya injili. Injili inapohubiriwa, mahali palipokuwa na giza panatokea nuru. Mahali palipokuwa na chuki panatokea upendo. Mahali palipokuwa na huzuni panatokea furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Injili ya Yesu inawanyosha waliopinda migongo. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Injili ya Yesu inawabadilisha wale watu ambao walikuwa wameshindikana, lakini Injili inapohubiriwa wanakuwa watu wazuri. Haleluya! Injili ya Yesu inawageuza vijana walioko kwenye madawa ya kulevya, wanapohubiriwa Injili wanaacha madawa ya kulevya, wanakuwa watumishi wa Bwana. Injili ya Yesu ikipita mahali ambapo walikuwa kwa wadada machangudoa, ikihubiriwa kisawasawa, wanaacha uchangudoa, wanakuwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Injili ya Yesu ikihubiriwa, walikuwepo walevi, ulevi unaondoka, Yesu anaingia ndani, wanakuwa watu wazuri. Hiyo ndio kazi ya Injili. Haleluya, haleluya! Naipenda Injili ya Yesu. Injili ya Yesu ilinikuta mwaka 1997 mwezi wa 5 tarehe 25, Jumamosi saa 12 jioni na nusu, chini ya mhubiri John Kondowe kutoka Malawi. Akahubiri neno ambalo linasema hivi: tubuni kuiamini Injili kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nikiwa kijana mdogo kabisa kabisa, nikiitwa Abubakari, Injili ya Yesu ilipohubiriwa sawasawa, jina Abubakari likaondoka, likaingia jina la Mathayo. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Na wiki hii ni wiki ya kuleta Injili ya Yesu, ili watu wafunguliwe, ili watu wapone, ili watu wainuliwe, ili watu waokolewe. Waliokuwa na mashaka, mashaka yaondoke. Waliokuwa na uoga, uoga uondoke. Sikiliza nikwambie, hii ni wiki ya kuambia wachawi, mguu upande, mguu sawa, geuka wanageuka, hatua tatu wanatembea, panua mguu wanapanua, fyata mkia wanafyata, toka wanatoka. Hiyo ndio kazi ya Injili. Anayenielewa sema amina. Anayenielewa sema amina. Haleluya. Wow. Injili, Injili. Nilipookoka, mjomba wangu ametangulia mbele za haki miezi kama miwili iliyopita pale Mafinga, Iringa. Mjomba wangu mzee Faraji, wakati amemaliza darasa la 7, wenzangu wanakwenda sekondari, yeye akanipeleka Dar es Salaam kusoma madrasa, msikiti wa Ilala pale Mafreti, akanipeleka pale kusoma madrasa ili nimalize anipeleke Omani Muscat kwa ajili ya kusoma dini. Lakini nikatoka kule nikaja Arusha kwa mjomba wangu mwingine, nikakutana na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu, huyu mjomba wangu akanilani, akaniambia ya kwamba umelaanika kabisa. Akaniambia hata nikifa kwenye kaburi langu usisogee. Akaniambia heri mdogo wangu asingelikufa ukafa wewe. Maana yake mama yangu alikuwa ni mdogo wake, alikwisha kufa. Mjomba akasema heri angelikufa ungelikufa wewe, lakini si mdogo wangu. Akanilani kwa miungu hiyo. Lakini Injili inasema hivi, hakuna laana yoyote juu yao walio katika Kristo Yesu, hao walio katika Kristo Yesu, waliokombolewa na Yesu. Hakuna laana, hakuna uchawi, hakuna uganga. Jioni ya leo ninakuita kwenye viwanja hivi ili maisha yako yawe salama, ili maisha yako yawe ya ushindi. Kimbilia kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna wokovu. Haleluya kina mama, haleluya kina baba, haleluya vijana, haleluya mkutano. Wewe Injili, Injili, Injili ya Yesu. Hakuna ambalo linashindikana kwenye injili ya Yesu. Anko akanilani, akanilani, akatamka Maneno yote aliyotamka, akasema lugha zote. Mimi nimesimama hivi natetemeka, amenilaani. Nimetoka, ilikuwa ni siku ya Jumatano, nilienda Iringa, nimetoka Bible study pale Luganga Mafinga, wanaojua kule Iringa. Wakati narudi kuna msitu katikati, na ni msitu wa mjomba wangu mwenyewe. Kama saa 12 kasoro hivi ninatembea hivi, ghafla likatokea jini mbele yangu. Sio niliona maono ya jini, likatokea jini live namna hii. Kwa kuwa nimetoka huko nikajua hili ni makata, hili limetumwa ili kunikata, lakini likakutana na mwanaume Yesu. Baada ya kunikata likakatwa lenyewe, baada ya waganga kutokata watakatwa wenyewe, wachawi wakija kukata watakatwa wenyewe. Anayenielewa sema amina, anayenielewa sema amina. Wachungaji, hapo ndipo nilipojua ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Hapo ndipo nilipojua ya kwamba Yesu yupo, hata kama watu wanakataa, hata kama watu wanapinga, wacha nikwambie kwamba Yesu yupo, ni Mwokozi. Yesu yupo, anaokoa. Yupo Yesu wapendwa, nimemwona mimi Yesu, nimemwona mimi Yesu. Nimekuja Dodoma nikuletea huyo Yesu, huyo Yesu anayetenda miujiza, huyo Yesu anayepindua pindua, huyo Yesu anayegeuza geuza. Leo lazima pindue, hii wiki lazima pindue. Haleluya! Mtu mmoja sema amen. Wow. Hey. Wachungaji, jini likatokea mbele yangu. I love you Jesus Christ. Hakuna rafiki wa kweli zaidi ya Yesu peke yake. Mtu wa karibu akanitumia jini. Mataifa, mbona mnafanya ghasia? Anachukizwa kwa sababu ya Yesu. Anachukizwa. Akamkuta Yesu. Hata kwenye ulimwengu wa roho nikifunga macho yangu, ninamwona Yesu yuko kwenye viwanja hivi. Ninamwona Yesu yuko maeneo haya. Hakika namuona Yesu yuko maeneo haya. Yuko Yesu kutenda miujiza. Labda tu mwenyewe usifungue moyo wako, labda mwenyewe usiamini, wala halazimishi. Namuona Yesu yuko mahali hapa, anagonga namna hii, anagonga namna hii. Ukimfungulia anaingia ndani, akiingia ndani anapindua pindua meza, anaondoa ghasia zote, anaondoa balaa zote, anaondoa mikosi yote. Ni wiki ya kuondoa balaa zote, ni wiki ya kuondoa mikosi yote, ni wiki ya kutembea kifua mbele na Yesu. Haleluya! Hey! We jini likaziba njia mbele yangu. Yeye ameiziba njia nisipite. Ndio kazi ya shetani, kuziba njia. Hii wiki kila njia ilikuwa imezibwa, nakwambia inakwenda kuzibuliwa. Kila njia ambayo shetani alikuwa amefunga, hiyo njia inakwenda kufunguka kwa jina la Yesu. Jini likasimama mbele, nikajua hili ni jini makata. Na unajua kazi ya makata likija, makata anakaa chooni, anakaa sehemu mbaya mbaya za hatari hatari. Limetumwa linimalize. Nikaliangalia namna hii, nikalipandisha namna hii, nikaliangalia, nikalishusha, nikaliambia shikamo kabisa, nikaliambia shikamo. Likaniangalia namna hii. Ukiona jini limefanya limevuta, ujue limeshindwa. Nilivyo niambia shikamo, nikaliambia shikamo, likavuta ile ndefu kabisa, likaangalia ndani, likamwona mwanaume Yesu, likajua hapa hapa ingilike, likajua hapa hapa penyeke. Wacha nikwambie, ukiwa na Yesu hakuna mchawi ataingia ndani mwako, hakuna mganga ataingia ndani mwako, hakuna mizimu itaingia ndani mwako. Nasema hivi hakuna, nasema hivi hakuna. Ukiwa na Yesu kila kitu mguu upande, mguu sawa, geuka vinageuka, toka vinatoka vyote, kwa sababu yuko nani? Yesu. Likanifyolea. Wakati limenifyolea, kufumba na kufumbua, sijaliona mbele yangu. Ilikuwa sijui. Sikiza nikwambie. Yeah.
Amina. Amina.
Yeah, asante. Haya mambo sawa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema kazi zao, tutazisema kazi zao wiki hii, tutasema kazi zao, tutasema mambo yao ili watu wetu wawekwe huru. Haleluya. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Lilivyopotea nilikimbia spidi ya ajabu. Nimefika nyumbani kwa bibi yangu natetemeka. Nikamwambia bibi chini, na bibi alikuwa hajaokoka. Nikamshangaa bibi anasema, huyu fulani anataka kumaliza wajukuu zangu. Nikwambie hivi, hatutamalizwa tukiwa na Yesu. Hatutamalizwa tukiwa na Yesu. Tutawamaliza wao, tutawamaliza wao. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa sema amina. Sikiliza, wakati nimekaa pale nikaondoka kwa hasira, nikaenda nyumbani kwa mjomba wangu. Nilipofika pale nyumbani, alikuwa amevaa nguo fulani na kitu fulani, anakunywa chai na andazi. Yeye alijua tayari ameshanimaliza, anasubiria asikie nduru. Alivyoniona namna hii akainuka. Alivyoinuka namna hii akaweka kikombe cha chai na andazi, akatoka akaenda kule, akakimbia. Hii ni wiki mapepo lazima yakimbie, mashetani lazima yakimbie, waganga lazima wakimbie. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo ndipo nilipojua Yesu ni Mwokozi. Akakimbia, akaenda, amejificha huko. Mwaka jana, sema ehe, mwaka jana kabla hajafariki, akafunga safari kutoka Iringa akaja mpaka Arusha. Akalitaja jina lile lile, hajataja Mathayo, kataja lile lile, akasema Abubakar, nimejua njia uliochagua ni njia ya heri, ni njia ya Mwenyezi Mungu, ni njia ya baraka. Unisamee yote niliyokufanyia. Akaniambia hata binamu zako washawishi waifuate njia yako ni ya heri. Nikasema na wewe njoo kwenye njia ya heri. Akawa na shingo ngumu. Wokovu ni njia ya heri, wokovu ni njia ya kweli. Haleluya, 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 haleluya. Wacha nikwambie mwana Dodoma, leo binamu yangu Halima ameokoka, binamu yangu Salima ameokoka, Rehema ameokoka, Abdala yuko njiani, mjomba wangu mwingine tena ameokoka. Haleluya, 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 haleluya. Mjomba alisubiri asikie kwamba nimeuawa. Walioko ndani ya Yesu wako salama. Hatufi kwa sababu ya mashetani, hatufi kwa sababu ya mapepo. Ili usife kwa sababu ya mapepo, okoka jioni ya leo, mpokee Yesu jioni ya leo, mfungue moyo wako ili Yesu aingie. Uliyeko nyumbani unanisikia, ulioko madukani unanisikia, nataka nikwambie, ili maisha yako yawe salama, ukubali Yesu aingie ndani mwako. Fungua moyo wako, Yesu aingie. Yesu akiingia, hakuna makata atakayekuweza wewe, hakuna Maimuna atakayekuweza wewe, hakuna Jibrili atakayekuweza wewe, hakuna Azra atakayekuweza wewe, hakuna Ruhani atakayekuweza wewe, maana Yesu ni yote katika yote. Haleluya, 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 haleluya. Wiki iliyopita nilikuwa Iringa Mafinga pale Sarafani kwenye mkutano kama huu, siku ya kwanza. Siku ya pili usiku nimelala, vikaja vimwanamke vitatu vichawi, vinanisemesha kwa kilugha, kwa Kihehe, mimi ni Mhehe, vinasema hivi, alafu nitakutafsiria. Vinasema hivi, wewe kijana mdogo usile utwela ngage wewe ipa tukukupe hela siku sivini pede, uache kusema vitu vyetu. Ukiendelea kusema vitu vyetu sisi tunakumaliza, sisi tunakupa siku mbili za kukumaliza. Wanaongea Kihehe, maana yake wanasema wewe kijana mdogo umekuja hapa kusema mambo yetu sisi, baada ya siku mbili ukiendelea tunakumaliza. Nilivyosimama kwenye mkutano nikasema, nyinyi mlikuja usiku, sisi tunakuja mchana, tunakuja mchana. Ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita, ya nne ikapita, ya tano ikapita, bado tupo kwa sababu Yesu amesema tuwepo. Upo kwa sababu Yesu amesema Hakuna pepo litakalokuweza. Sikiliza nikwambie, Zaburi namba 2 anasema ya kwamba mbona mataifa wanafanya ghasia, wako watu ambao wamejipanga kwa ajili yako, kuharibu maisha yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu watoto wako, kuharibu hatima yako. Wacha nikwambie, usipokuwa na Yesu watafanikiwa. Ili wasifanikiwe hao watu wabaya. Jioni ya leo ninakushauri, njoo kwa Bwana Yesu, njoo kwa Bwana Yesu, njoo kwa Bwana Yesu. Yesu akiingia ndani mwako, Biblia inasema yeye aketie juu anacheka, anacheka. Wakati nakuja niko kwenye basi la Machame, nikalala usingizi kidogo, nikamwambia Mungu, naomba unipe kidogo huko nakoenda kukoje. Sikutaka kumwambia Bushishi, nikasema ngoja nipate habari kutoka kwa Yesu. Nikajifunika mgorore nikalala. Nikasema naomba nifundishe hilo anga. Hilo anga Dodoma sio mara ya kwanza, lakini kwenye anga hili ni mara ya kwanza. Naomba unipe taarifa za hilo anga. Nipe habari za hilo anga. Yesu anatoa habari. Nimesinzia namna hii kidogo, nikaona limama kama limama linene likubwa namna hii, limevaa manguo yale meusi makaniki yale, alafu kama najificha lina mashanga na mashanga ya ajabu. Nikajua hili ni lichawi, nikajua kuna uchawi huko. Kwa jina la Yesu nasema hivi, wachawi ni kuokoka, wachawi ni kuokoka. Walete matunguli yao, walete matunguli yao, walete matunguli yao, walete matunguli yao, walete matunguli yao. Usiposema amina, maana yake kwenu kuna mchawi. Walete matunguli yao, walete matunguli yao, walete matunguli yao. Wasipoleta matunguli, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Jamani, ni sisi tumesema, ni sisi tumesema. Lakini Yesu hajaja kuwaua watu, amekuja watu waokolewe. Awe ni mchawi, awe ni mganga, anapoleta uchawi wake kwa Yesu, anapoleta matongole kwa Yesu, wachungaji wanachoma yale matongole, anabaki kuwa mtumishi wa Bwana. Na hii ni wiki ya kuleta matongole kwa Yesu, na hii ni wiki, sikiliza neno lake nabii, hii ni wiki ya kulala salama. Hakuna mchawi ambaye atagusa nyumba yako, hakuna mganga ambaye atagusa familia yako. Wacha nikwambie, jeshi la malaika wa mbinguni wametanda kwenye anga hili. Wachungaji walioandaa mkutano huu, jeshi la mbinguni linatembea kitongoji chote hiki, linatembea maeneo yote haya ili kuwalinda watu wake. Wachawi wakija kwenye nyumba yako watakuta malaika wameshika panga za moto. Kesho yake wakija watakuta nyumba inawaka moto. Wakija mtondogoo wanakuta bahari, kwa sababu waliokoka wanalindwa na nguvu za Bwana kwa njia ya imani. Ili ulindwe na Bwana, na kushauri jioni ya leo, okoka, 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 okoka. Anayenielewa sema amina. Eti pale Iringa wakanipa muda siku 2. Yaani wachawi ni washenzi
sana.
Na kama kuna watu namba moja wa kushambulia kwenye maisha ni wachawi. Wachungaji mahali penye alahali kabisa. Twikolongona lali nini? Twitulisa Marekani. Makofi kwa ajili ya Bwana. Safi rafiki yangu. Yaani waache, tunapiga waache. Haleluya, haleluya. Mahali kama kuna wachawi hapanaga maendeleo. Mahali penye wachawi akitokea mtoto mwenye kaelimu kwa ajili ya jamii wanamaliza. Mahali penye wachawi akitokea mke na mume wanapendana. Yaani mchawi hafai mbinguni wala duniani. Usiposema amina, shangazi yako ni mchawi.
Sema tena.
Nimeona nikajua ishara. Wapo, wapo hawapendi maendeleo. Kwa kuwa watumishi wa Bwana wameletwa na Mungu kwenye maeneo haya, maendeleo yatakuja. Wachawi wafunge milango, wafunge milango. Haleluya, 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 haleluya.
Yesu akiwepo hakuna mchawi atakayeweza kufurukuta. Na ndio maana sema ehe, na ndio maana wachawi wanawachukia watu waliookoka. Watu waliookoka wakiwepo, kazi zao zinaharibika. Na leo fanya hivi, tunaharibu kazi zao. Usiposokota, haribu kazi zao, haribu mipango yao, haribu falme zao, haribu mamlaka zao, haribu, haribu, haribu. Wasokote, sokota uganga, sokota uchawi, ili watu waokolewe kwa jina la Yesu. Yesu ni Mwokozi. Anasema Daudi, wamejipanga, wanashauriana juu ya Masihi, juu ya watoto wa Mungu, wanashauriana kwa ajili ya ndoa yako, wanashauriana kwa ajili ya hatima yako, wanashauriana kwamba watoto wako hawatafika form 4 na wakifika hawataenda form 5 na 6 na chuo kikuu. Lakini kwa injili hii tunatabiri watoto wetu wa vijiji hivi wataenda mpaka vyuo vikuu, watafanya mambo makubwa, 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 watafanya mambo makubwa. Sikiliza nikwambie, yamkini waganga na wachawi wameziba njia, lakini nikwambie injili ya Yesu imekuja kuleta njia. Yesu ni njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia. Hata kama maadui wataziba njia, Yesu ni njia, Yesu ni njia. Hata wakifunika giza, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Ukiokoka jioni ya leo, ukiokoka jioni ya leo, nuru ya ulimwengu inaingia ndani mwako. Nuru ya ulimwengu ikiingia ndani mwako, ulevi unaondoka, ukahaba unaondoka, uzinzi unaondoka, kiburi kinaondoka, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, balaa zinaondoka. Haleluya! Kwa nini zinaondoka? Kwa nini zinaondoka? Kwa nini zinaondoka? Yupo Yesu aliyeketi juu, anaangalia namna hii wanapopanga mipango yao, anawacheka, anawadhihaki, anawacheka. Ndipo amesema atawalipua kwa hasira yake, atawalipua kwa pumzi ya ghadhabu yake, atalipua huo ulevi, atalipua uganga, atalipua umaskini, atalipua magonjwa. Hii ni wiki Yesu amekuja kulipua. Analipua balaa, analipua mikosi. Kinachotakiwa ni wewe kumwambia Yesu, niko hapa, niko hapa. Ukimwambia niko hapa, anasema yeye ni mteteaji. Alimuona Ayubu akasema mteteaji yuko hai, atayatetea maisha yako, atatetea familia yako, atatetea ndoa yako, atawatetea watoto wako. Wacha niwaambie wana Dodoma, wakati mwingine watoto wetu tunaona wanafanya mambo yasiyofaa, tunajua ni wao, lakini sio wao. Kuna watu walikaa vikao, wakashauriana, wakawatupia ukahaba, wakawatupia ulevi. Wacha nikwambie, waliotupiwa mabaya na adui, hii wiki mabaya yote yanaenda kuondoka. Vijana waliokuwa wafai wanaenda kufaa. Ndoa ambazo kwa zimeharibika zinaenda kuponywa. Ulikuwa unaona uvuli wa mauti, unaenda kuona uzima. Uzima umekuja, uzima umekuja. Pita kila kona, waambie watu, familia chache, kuna uzima umekuja, kuna uzima umekuja. Lete wenye dhambi, lete wenye magonjwa, lete waliokata tamaa, watakutana na uzima hapa, watakutana na uzima hapa. Haleluya, haleluya! Hii ni injili ya Yesu iletayo wokovu kwa watu wote bila ubaguzi. Leo kuna injili zenye ubaguzi. Usipokuwa na hela hakunaga huduma. Hey, imetoka wapi hii? Oh, Dodoma huku sijui.
Rafiki yangu Masai wa Arusha anajua. Sie Injili, maombi mpaka ulipie gharama. Sasa wasiokuwa na hela itakuwaje? Jamani, hey. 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 Wakihubiri kwa hila, tutahubiri katika kweli. Wakificha mambo, tunafichua mambo. Injili ya Yesu imesema hivi, tumepewa bure, tutoe bure. Yesu alishalipa gharama pale Kalvari, alilipa pale Kalvari, alimaliza Yesu. Wewe, Yesu alimaliza pale Kalvari, Yesu alimaliza, alilipa yote, alimaliza yote. Usidanganyike, Yesu alishamaliza, alishamaliza. Uzima ni bure, wokovu ni bure kwa Yesu. Kazi yako ni kuamini tu. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Ni bure kwa Yesu, ni bure kwa Yesu. Gharama ni wewe kuja hapa na kuamini, utapata uzima, utapata uzima, utapata uzima. Nikatumiwa chini lingine tena mara ya pili, likatumwa chini. Nimetoka Mafinga, nimetoka Luganga nenda Mafinga, tupande gari kwenda Mbeya na bibi yangu kama saa 10 hivi. Watu wabaya hawachoki, kama wao hawachoki na Yesu wetu hachoki. Yesu wetu hachoki, halali wala hasinzii, ili kuyaokoa maisha yetu, kuyaokoa maisha yetu. Kila mipango mibaya wanaoipanga kwa ajili yako, Yesu anapangua, Yesu anapangua, Yesu anapangua kwa ndoa yako, Yesu anapangua kwa kazi yako, Yesu anapangua kwenye huduma yako mchungaji, Yesu anapangua. Anapangua, Yesu anapangua. Hii wiki Yesu amekuja kupangua mabaya yote, kupangua laana. Haleluya! Anayenielewa punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Haleluya! Likatokea chini, nikamwambia bibi, ona kitu hiyo, kaa nyuma. Bibi yangu na hajaokoka sasa, bibi yangu mimi ndo nimeokoka na anayetafutwa ni mimi. Lile hakuna ni kama lile lile. Nikaliambia tena shikamoo. Ujasiri ukaongezeka, imani kwenda imani. Utakapomwamini Yesu anakuongeza imani kwenda imani. Ukimpokea Yesu jioni ya leo, imani inaongezeka, imani inaongezeka. Leo ukimpokea Yesu, kama kwenye nyumba yako, kama mwimbaji alivyosema, wanafanya namna hii, wakija kufanya fanya namna hii, watakutwa na malaika, watakupigwa teke, watapigwa teke, maadui zako wote wapigwe teke, wanaokuonea wapigwe teke. Haleluya, haleluya! Wewe nikaliamkia, nikaliamkia, likasonya bibi yangu kwa mgongo hivi, likapotea. Nikamwambia sasa bibi, imani yangu imeongezeka, naenda sasa kwa mzee. Na wewe mtoto wewe usiende huko hivi, naenda. Nikaenda, nikashuka, nikafika kwa mzee, nikafika kwa mzee, nikamwambia anko, nimeokoka, nimeokoka, hata utume mashine, nimeokoka. Wenye haki ni majasiri kama simba, ni majasiri wenye haki. Ukimpokea Yesu jioni ya leo, anakupa haki Yesu, unakuwa mwenye haki. Hauwezi kuwa mwenye haki na kumpokea Yesu, na kumpokea Yesu. Haleluya! Wachungaji, haleluya! Nikamwambia mjomba, nikamwambia mjomba, nikamwambia hivi, ukiendelea kunifuatafuata ama zako ama zangu kitaeleweka, hauniwezi mimi. Mbele yangu yuko Yesu, yuko Yesu mbele yako, yuko Yesu mbele yako. Ukimwamini Yesu atakulinda na mabaya yote, atakuokoa na mabaya yote. Yakiwa sita atakuokoa, yakiwa saba atakuponya. Kinachotakiwa Hauwezi kutoboa, hauwezi kufika popote. Kubali Yesu aingie ndani mwako. Haleluya! Kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu. Atakutetea. Yupo hai, yupo hai, yupo hai ili kukuokoa, ili kukutetea. Akanitetea. Watashindana lakini hawatashinda. Ili wasishinde, Yesu awe ndani mwako, Yesu awe ndani mwako, Yesu awe ndani mwako. Waimbaji, kesho ndio kuimba, kesho ndio mlipuko, mlipuko, kesho ni mlipuko, kesho ni mlipuko, kesho ni mlipuko, kesho ni mlipuko, ni mlipuko, kesho ni mlipuko, mpaka kieleweke. Sema mpaka kieleweke, sema mpaka kieleweke, sema Dodoma yote kwa Yesu, Dodoma yote kwa Yesu, Dodoma yote kwa Yesu, Dodoma yote kwa Yesu. Haleluya! Mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Yupo mteteaji, atakuokoa. Ukimwamini atakutetea, atakuponya. Tumesoma, anasema wanafanya ghasia, wanafanya ghasia, wanatega mitego kwa ajili yako ili kukumaliza. Hauwezi kushinda mpaka Yesu aingie ndani mwako. Bila Yesu, wachungaji, nisingelikuwepo hapa, nisingelikuwepo hapa. Tulikuwa Sumbawanga, kijiji fulani cha Kilando. Bishop akaniambia, mwanangu, ninaomba usitaje wachawi siku ya kwanza, utaongeza ukubwa wa vita, taja siku ya mwisho. Nikamwambia baba, kufa kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Kuna watu wanafia kwenye baa, wanafia kwenye ndege, wanafia kwenye ukahaba. Heri nikifia kwa Yesu, heri nikifia kwa Yesu. Iko faida kufa kwa Yesu. Hey, hey, hey. Hallelujah, hey. Iko faida, iko faida, iko faida. Hatuogopi, tuko tayari kwa lolote kwa ajili ya Kristo. Tuna wakili wa siri za mbingu. Haleluya! Nikamwambia mzee, sasa ndio umenitibua baba yangu. Wachungaji wamejaa zaidi ya hawa hapa. Niliposimama nikaangalia kuna miembe miembe kule. Kwenye mwembe mmoja nikaona mtu amekaa kama pale. Lakini ni mtu hata nimefunguliwa macho naona pembe ziko hivi. Mungu akubariki rafiki yangu na ule wimbo. Karibia na vyombo kama hivi, vyombo vilikuwa kama kule. Nikaona mtu mwingine amekaa pale, ni mtu lakini haeleweki. Wanajiandaa tu nikabidhiwe maiki ili waanze kazi na mimi. Nikasema nanyonyoa kabla sijanyonyolewa. Tunanyonyoa kabla hatujanyonyolewa. Tunapiga kabla hatujapigwa. Tunaua kabla hatujauawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikakabidhiwa maiki. Nikakabidhiwa maiki. Kama mchungaji Bushiza alikabidhi. Nilipokabidhiwa nikaruka kama hapa. Nikaenda kwa mchawi wa kwanza. Nikasema leo Yesu atawazungukia watu wake namna hii. Wakati nazunguka nikamfuata na mwingine, nikazunguka, nikazunguka. Wakati nimezunguka wakainuka, wakaondoka, wakaenda, wakakimbia, wakaenda. Ukimpokea Yesu, maadui zako hautawaona, hautawaona. Waliofanya vita na wewe hautawaona. Kwenye huduma yako hautawaona. Kwenye ndoa yako hautawaona. Kwa watoto wako hautawaona. Yesu ataingilia kati, Yesu ataingilia kati, ataingilia kati mwanaume Yesu, ili wewe usiaibike. Ndio maana Daudi anasema nimekukimbilia nisiaibike. Ili usiaibike, mkimbilie Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Nikahubiri pale Sumbawanga. Saa 7 ya usiku mchungaji askofu akanifuata kwenye chumba changu, akagonga, mwanangu uko salama? Nikamwambia dadii, niko salama. Tulikuwa tumelala wawili kutoka Arusha. Nikamwambia dawa ya hawa tusilale usingizi, tukilala usingizi watatunyonyoa. Ndio maana Biblia inasema tusilale usingizi kama wengine walalao.
Tukakaa mpaka kama saa 9 saa 10. Wamekuja kabisa na wasikie kwenye mabati. Nikamwambia oya washikaji, hatujalala bado. Nafusha wanakimbia. Wakija utawaambia hatujalala bado. Na tukilala tunaye Yesu asiyelala. Tunaye Yesu asiyelala. Pokea Yesu asiyelala. Atakulinda. Haleluya. Haleluya. Bishop akabaki anashangaa, huyu mtoto vipi? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, tukamaliza. Tumefika Arusha, wachungaji wakuu wanapigia, yule kijana yuko salama, yuko salama mpaka leo. Utakuwa salama mpaka Yesu kuja, utakuwa salama. Haleluya! Simama juu, simama kwenye kiti chako, simama juu, simama juu. Sikupewa limitation ya muda na mchungaji, na ninaheshimu sana watu wasiende majumbani usiku. Simama juu. Wakati umesimama juu, tuimbe ule wimbo, twende kwa Yesu mimi nawe. Umshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono, tushikane mikono, kila mtu mshike mkono, kila mtu usiondoke, asiwepo mtu akuondoka. Dakika chache tunamaliza. Asante mama yangu uliyefunga kitambaa chekundu hapa, asante kwa ajili ya utii wako. Mungu akubariki sana. Mshike mwenzako mkono. Wakati tunaimba wimbo huu ni wa vitendo, uimbi umeganda hapo hapo. Unavyoimba twende kwa Yesu, unakuja hapa mbele, unakuja hapa madhabahuni. Hawaimbaji, tuimbe hiyo nyimbo, sina sauti nzuri ya kuimba. Tuimbe 1 2 3, tuanze kuimba nyimbo haya. 1 2 3. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo na furaha. Njoo, njoo, mshike mkono mwenzako. Mioyo tuje wote. Haleluya, kwake Mwokozi kuonana na joto. Ona furaha, mioyo. Haleluya, haleluya. Beti ya mwisho. Wangojea leo yupo, sikiza sana asemapo, sauti yake ikuitapo, ewe kijana njoo na furaha. Imba. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako hili la usiku. Asante kwa ajili ya neno hili la usiku. Umesema na mioyo yetu, umesema na watu wako. Ni saa yako ya kujitwalia utukufu, ukajitwalia utukufu kwa wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume. Kajitwalie utukufu mwenyewe, ukawavute katika ufalme wako. Asante kwa utii wao mkubwa katika jina la Yesu. Anasema aketie mbinguni anacheka. Yesu analicheka, funika macho, analicheka tatizo lako. Ulifika mahali ukakata tamaa, ukaona kama vile haiwezekani, lakini Yesu amekuvuta kwenye viwanja hivi. Yupo Yesu hapa, umemsikia. Aliniokoa mimi, aliwaokoa wachungaji hawa, aliwaokoa watakatifu hawa. Hata wewe ana uwezo wa kukuokoa. Hana upendeleo Yesu, anaokoa watu wote, hana upendeleo, hana upendeleo. Kinachotakiwa ni wewe kuamini, kumwambia Yesu, niko tayari, niko tayari kukupokea. Upo kwenye viwanja hivi hapa, Haujawahi kuokoka na umesikia Yesu amesema na wewe kabisa, umesikia sauti ya Bwana ikikuita, umesikia akizungumza na wewe, wakati wengine wote tumefunika macho, unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Nyosha mkono wako juu, Yesu atakuokoa. Uko tayari kumpa Yesu, usiogope. Nyosha mkono wako, uko tayari kuokoka. Nyosha juu kabisa. Ubarikiwe rafiki yangu. Nyosha, kama kuna mwingine, nyosha juu kabisa. Uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Yesu yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuokoa Yesu. Kuna rafiki yangu alikuwa amenyosha mkono pale, ameshusha tena. Unataka Yesu akuokoe, utengeneze maisha yako na Yesu. Nyosha mkono wako hivi. Wengine wote funika macho. Nyosha mkono wako. Watoto wadogo wamenyosha mikono. Asante rafiki yangu, usiogope, nyosha juu kabisa. Kuna rafiki yangu yuko pale, mashemasi yuko pale. Usiogope rafiki yangu. Asante. Yesu amekuja kwa ajili yako, hajaja kwa ajili ya watu wengi. Yesu anamtafuta mtu. Kama kuna mwingine tena, ungana na yule kaka kijana mzuri, nyosha mkono wako ili Yesu akuokoe. Yesu yuko hapa kuokoa. Yupo Yesu kuokoa. Yesu yupo kuokoa. Asante, asante. Nyosha rafiki yangu mkono. Mungu akubariki. Uko tayari kuokoka? Nyosha mkono wako juu. Tufunike macho. Ule ni ujasiri wa ajabu. Kama haujaokoka usiogope, ungana na yule kumpokea Yesu, ungana naye. Yesu amekuja kuokoa, amekuja kutengeneza njia kwa ajili yako. Na kama wote tumeokoka, basi jina la Bwana libarikiwe. Yesu, asante kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa na watoto wadogo wameinua mikono, wanahitaji wokovu wako. Maana tunasikia habari mbaya kila kukicha kwa ajili ya watoto wetu. Hawa wameinua mikono, wanahitaji msaada wako. Wameungana na kaka yao aliyenyosha mkono juu kwa ajili ya wokovu. Asante kwa ajili ya ujasiri mkubwa kwa siku ya kwanza. Amelisikia neno lako na yuko tayari kuokolewa. Hatua ya pili, Mwokozi, ni pale anaposogea mbele ya madhabahu yako ili kwamba tumpatanishe, tumuunganishe na mbingu katika jina la Yesu. Wakati mwingine tumefunika macho bila kuomba. Kaka, njoo nikushike mkono kwa ujasiri mkubwa. Njoo rafiki yangu mpaka hapa. Msaidieni aje mpaka madhabahuni. Msaidieni aje mpaka madhabahuni. Wale wahudumu wa kanisani, sisi namsaidia mtu fanyaje? Makofi kwa ajili ya Bwana, msaidieni aje. Na watoto jamaa, na watoto pia. Kama kuna mwingine ungana na huyu. Kama kuna mwingine njoo. Hii nafasi ni ya kwako. Natoa nafasi, sijui kwa nini. Kama kuna mwingine njoo. Hujajua kwa nini Yesu amekuleta. Tuliona wote aliyokoka, kama umeokoka punga mkono wako namna hii. Aliyokoka punga mkono wako namna hii. Asante, asante, asante. Tusindikizane naye kwa sala ya toba ili tutamke sisi wote. Tuseme maneno haya, sema: E Bwana Yesu. Tamka rafiki yangu. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako jioni ya leo, nimelisikia neno lako, nami nimeamini, nami nimeamini.
Ee Bwana Yesu,
E Bwana Yesu, naomba unitakase na kunisamehe dhambi zangu zote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea wewe Yesu, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya kiumbe kipya, katika jina la Yesu, amen.
Asante Yesu, kiumbe jina la Yesu.
Makofi kwa ajili ya Bwana.